Hili ni jarida la wikendi. Naam, kutoka Washington DC Marekani, Nairobi Kenya na Dar es Salaam Tanzania. Hili ni jarida la wikendi. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA Washington DC.
Nami ni Ivona Kamuntu nikiwa studio za Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Hii leo tunaangalia hali ya usalama nchini Haiti, namna ambavyo jitihada zinafanyika kuhakikisha hali ya kisiasa inakuwa na utulivu.
Na kutoka Citizen TV Kenya, mimi naitwa Nimrod Taabu. Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry amekubali kujiuzulu baada ya wiki kadhaa za shinikizo na kuongezeka kwa ghasia katika nchi hiyo maskini ya Carribean. Hii ni baada ya magenge ya uhalifu kudhibiti sehemu kubwa ya taifa hilo na hata kumzuia kurudi nchini mwake na kulazimika kuishi katika nchi jirani ya Puerto Rico. Kabla ya kuanza mjadala, tutazame ripoti ya Abdul Shakur Abud ambayo ameitayarisha kutoka Sauti ya Amerika.
Accepter pour le mettre en place.
Tangazo la Ariel Henry kujiuzulu akiwa katika jimbo la Puerto Rico, Marekani, lilitokea baada ya viongozi wa kikanda wa jumuiya ya nchi za Caribbean CARICOM kukutana nchini Jamaica na kujadili kuhusu uongozi wa kisiasa wa Haiti. Henry alishindwa kurudi nchini mwake akitokea Kenya ambako alitia saini makubaliano ya kutafuta msaada wa usalama.
Haïti besoin la paix. Haïti besoin stabilité.
Haiti inataka amani, Haiti inahitaji utulivu, Haiti inataka maendeleo, Haiti inahitaji kujenga taasisi zake za kidemokrasia. Na waomba watu wa Haiti kuwa watulivu na kufanya kila linalowezekana kuleta amani na utulivu haraka iwezekanavyo kwa maslahi ya nchi.
De même que stabilité.
Ndege iliyokuwa inamsafirisha Henry akitokea Kenya ilizuiliwa kuingia Haiti na kutua Puerto Rico kutokana na mashambulizi makali katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Haiti. Magengi ya uhalifu yameudhibiti mji mkuu wa Port-au-Prince, wamevamia magereza na kuachilia huru wafungwa. Hali ya dharura imetangazwa na amri ya watu kutoka nje usiku inatekelezwa. Polisi wa Haiti hawana nguvu na zaidi ya vituo 40 vya polisi vimechoma moto au kuharibiwa. Jeshi la taifa halina uwezo wala silaha za kutosha. Magengi yamedhibiti baadhi ya majengo muhimu ya serikali na viongozi wa magengi hayo wanataka kuwa ni sehemu ya serikali. Kenya ambayo inategemewa kuongoza operesheni za usalama Haiti, siasa za kupinga hatua ya serikali kutuma kikosi cha maafisa wa polisi nchini humo zimeshika kasi. Wanaopinga mpango huo unaoungwa mkono na Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa wanasema maafisa wa Kenya hawana ujuzi wa kutosha kukabiliana na makundi ya uhalifu ya Haiti yenye silaha nzito nzito. Serikali ya Kenya ambayo iliahidi kuongoza kikosi cha kimataifa kwa ajili ya usalama wa Haiti tangu Julai mwaka uliopita imesema kwamba imesitisha mpango wa kupeleka polisi hadi serikali mpya Haiti itakapoundwa. Hata hivyo, waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki amesema polisi wake wapo tayari.
There was a small court matter. That small matter has been resolved.
Kulikuwa na swala dogo katika mahakama na limesuluhishwa. Mahakama ilisema tulihitaji tuwe na makubaliano baina yetu na Haiti namna tutashirikiana, na tumesaini makubaliano hayo karibu wiki moja iliyopita. Kwa sasa tupo katika matayarisho na kutuma maafisa wa usalama nchini Haiti.
Ndani ya Haiti, baraza la serikali ya mpito linatarajiwa kuisaidia nchi hiyo kuandaa uchaguzi wa rais kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016. Henry ameongoza Haiti tangu Julai 2021 baada ya kuuawa kwa Rais Jovenel Moise. Abdul Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na kuchambua mjadala wa leo tumewaalika wakili na wataalamu wa siasa na migogoro pamoja na uhusiano wa kimataifa. Katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, tunaye Evans Ogada, wakili wa masuala ya kimataifa. Katika studio za Dar es Salaam, Tanzania, yupo Israel Sontenes, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Nianze na Ogada. Waziri mkuu amejiuzulu. Kenya imesitisha mpango wa kuongoza kikosi cha usalama kwa ajili ya Haiti. Ghasia zinaendelea. Wanasiasa na viongozi na magenge ya ndani ya Haiti wanataka kuwa marais sasa. Upi mustakabali wa Haiti?
Kuna shida Kwa sababu hatujui haswa nani ataibuka kama rais ama nani atakaye kuwa kiongozi wa nchi hii ambayo imekuwa na shida nyingi chungu nzima. Kwa hivyo bado kuna ile hali ya ati ati, ni kufuatilia tu tujue mustakabali wa nchi hii itakuwaje, lakini kwa sasa itakuwa ngumu kusema ni nani ataibuka kuwa rais ama waziri mkuu kwenye hiyo nchi.
Asante sana Sostenes. Mtu anaweza akajiuliza, achilia mbali pengine uchaguzi ukafanyika kwa nyakati ambayo tunatazamia ifanyike kama itafanyika, mtu anaweza akajiuliza kwa nini vikundi hivi vyenye silaha vinakuwa na nguvu kuliko hata vyombo vya ulinzi na usalama,
Kimsingi ijulikane kwamba hali hiyo huweza kujitokeza katika taifa lolote ile pale ambapo kunaibuka kushindwa kwa asasi za dola husika, kwa maana ule uhalali wa kisiasa na taasisi zile za kijamii, taasisi za kiuchumi, taasisi za kiulinzi na usalama, kwa maana polisi na serikali yenyewe, pamoja na shughuli mbalimbali ambazo zinasimamiwa na taasisi za nchi husika zinapokuwa zimeshindwa kutekeleza mamlaka yao ambayo yapo katika taifa lao, na hususan baada ya kuonekana pengine kunashindwa kuheshimu ule utawala wa sheria na kuhakikisha kwamba wanazingatia ule utawala bora na utawala wa sheria katika taifa lao. Mambo kama huyo yanajitokeza. Kwa nini yanajitokeza? Yanajitokeza kwa sababu asasi zile rasmi zinazojulikana kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, Montevideo Convention, pamoja na mikataba mbalimbali ambayo inatambua zile sifa na vigezo vya dola kuitwa dola kimataifa, vinapokuwa vimeshindwa sasa kudhihirika wazi katika taifa lolote lile, kunatoa nafasi kwa makundi mbalimbali kuanza sasa kujijenga na kuanza kuonekana kwamba vinakuwa na ushawishi mkubwa kwa kutumia mabavu na njia ambazo si halali kimsingi.
na ndio hata sababu ya kuwa na silaha kuzidi hata jeshi.
Yes, na inapelekea pia wakati mwingine hata makundi ya ndani na makundi ya nje ambayo pengine yalikuwa yanatafuta mwanya wa sura hiyo yanaweza pia yakapata nafasi kama tunaoita kwamba zile weak states, failing states, kwa maana kwamba zile taasisi zao mihimili ya dola, kwa maana mahakama, bunge na serikali vinavyoshindwa kufanya kazi sawasawa kwa mujibu wa sheria na katiba za nchi zao, mara nyingi hali kama hujitokeza, ombwe la kisiasa linakuwa limeingia katika taifa husika, na mwisho wa siku makundi kama wanatokea na kujijenga.
Sasa wacha tusikilize tena Nairobi.
Naam, asante sana Ivona. Wakili Ogada, tuzungumzie mtazamo kwa kuwa ninavyofahamu ni kwamba yamkini mataifa yote ulimwenguni yako wanachama wa makundi ama vyombo ambao wameanzisha, haswa ikiwa ni wanachama katika mataifa ambayo ni majirani. Si tofauti kwa taifa la Haiti, manake taifa hili liko katika muungano ambao unafahamika kama CARICOM ambao umeleta mataifa mengine yaliyoko katika eneo hili la Carribean. Lakini kwa nini tatizo la Haiti haliwezi kutatuliwa na kwa mfano muungano kama huu, na imechukua muda mrefu? Ni kitu gani ambacho kinazuia, ama miungano kama hii tena haina maana kwa mataifa ambayo yanakumbwa na misukosuko? Chukulia pia tuko sasa hivi katika Umoja wa Mataifa. Hili lingekuwa ni jukumu la Umoja wa Mataifa katika kuleta matatizo. Ndio tunafahamu Haiti imekuwa na matatizo pia na Umoja wa Mataifa ambao hapo awali imewahi kutuma wanajeshi wake wakashutumiwa kwa sababu ya mauaji ya jinai, masuala ya ubakaji na kadhalika. Kwa sasa hivi hakuna imani kutoka kwa wananchi wa Haiti na hata wapiganaji kuweza kutatua. Je, ina maana kwamba miungano hii sasa huwa haina maana tena katika kutatua mizozo ambayo mataifa yanajikuta, ukitumia mfano wa Haiti?
Miungano hii haswa inasaidia. Ukiangalia kama kanda yetu ya Afrika Mashariki tuna EAC. EAC imesaidia sana kutatua shida zetu kwa kiasi fulani. Muungano ambao uko kule maeneo ya Haiti ni muungano wa kimataifa ya Kikaribiani, yani CARICOM. Na CARICOM, shida za CARICOM ni nyingi pia, kwa sababu unapata pale masuala ya kifedha, kutoaminiana, wale wangwana walio Haiti kwa for a long period hawaamini any grouping ambayo ina nasibiana na hawa wa Marekani kwa mfano.
Sababu ukienda pale ukijaribu kusaidia na uko pamoja na Wamarekani, kuna ile hali ya atiati kuangalia na historia yao. Unapata kama in the 60s and 70s tulikuwa na the Duvalier duo, baba na mwana wake
Wakitawala.
Wakitawala ambao walikuwa wanasaidiwa na Marekani. Kwa hivyo hiyo history, that trauma iko na hawaamini sana any grouping that imeongozwa ama inasapotiwa na Wamarekani. Yeah.
Sasa kitu ambacho ni cha kutatua matatizo kama haya kwa kifupi sana ni kwamba lazima kuwe na imani. Imani itarejea vipi kwa wana Haiti kukubali msaada kutoka nje? Manake ilivyo sasa ni kwamba wao wenyewe hawawezi kutatua matatizo yao. Kuna makundi tofauti ya wapiganaji, hata kuketi chini pamoja ni vigumu. Sasa kama hawawezi kubali ushauri kutoka nje, imani itarudi vipi?
Lazima waanze wao wenyewe. Mdahalo lazima ufanyike wao ndani kwa ndani, kwa sababu wana Haiti wana suspicion ya outsider sana. Kwa hivyo nyinyi mkienda pale, niliona CARICOM wakisema oh, uchaguzi ifanywe, kuna sijui transitional council itabuniwa. Kama wana Haiti hawatafanya masuala yao kivyao na wazungumzo wao kivyao, mtu yoyote kutoka nje atakuwa na ile suspicion, wewe hatukutaki, wewe ni outsider. Ama ukisapotiwa na Marekani na nchi zingine, hautaweza kumudu nchi, hautaweza kuongoza nchi kwa sababu utaangaliwa na suspicion.
Naam. Kutoaminiana kunapelekea ama kunaendelea wakati taifa hili linazidi kudidimia katika masuala ya ghasia, wananchi vile vile kufariki na wengine kupoteza makao. Kenneth, nafikiri ni mengi tutajadili baadaye. Narudisha usukani kwako.
Mengi zaidi, hata kujiuliza zaidi, ukitazama video ambazo zinatoka Haiti ni kwamba magenge yana silaha nzito kuliko polisi na yamejihami kweli kweli. Lakini hayo watatueleza wachambuzi, silaha zinatoka wapi. Unatazama Jarida la Wikendi, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa VOA, Azam TV na Citizen TV. Watangazaji wako ni Ivona Kamuntu akiwa Azam TV, Nimrod Tabu yupo Citizen TV, mimi ni Kenneth Bwire nikiwa hapa VOA. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Karibu, tumerejea tena na hili ni jarida la wikiendi. Wiki hii tunaangazia hali ya usalama ambavyo inaendelea kuzorota kule Haiti na jitihada zinazochukuliwa kuhakikisha kwamba hali ya kisiasa inarejea. Nahodha ni mimi Ivona Kamuntu nikiwa Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Kutoka VOA Washington DC yupo Kenneth Bwire, lakini vile vile kutoka Citizen TV Nairobi Kenya yuko Nimrod Tabu, na Nimrod Tabu hivi sasa ana maelezo mafupi.
Naam, asante sana Ivona. Bila shaka ni mengi ambayo yako kwenye vinywa na hata kwenye fikra za wananchi ulimwengu mzima kuhusiana na taifa la Haiti ambalo limekumbwa na migogoro ya mara kwa mara. Sasa moja kwa moja basi tuangalie jedwali letu na yale ambayo tunayapa kipaumbele kwa sasa hivi, tukiangazia mzozo nchini Haiti baada ya Ariel Henry kujiuzulu. Sasa muungano wa mataifa ya Kikaribiani maarufu CARICOM, ambao kiongozi wake ni rais wa Guyana Irfan Ali, umepongeza hatua ya waziri mkuu Ariel Henry kujiuzulu na kusema kuwa mataifa wanachama yamebuni baraza la marais ambalo litakuwa na wachunguzi wawili, wanachama saba wa mataifa wanachama pamoja na maafisa kutoka sekta binafsi, mashirika ya kijamii na kiongozi wa kidini. Shughuli yao ni ipi basi? Imearifiwa kwamba baraza hilo limepewa jukumu la kumteua waziri mkuu wa muda, huku wawaniaji ama wanaowania kuwa rais huko Haiti wakizuiwa kushiriki kwenye mikakati ya mpito. Baraza hilo pia litashirikiana na waziri mkuu wa muda katika kuandaa tarehe na vilevile zoezi zima la uchaguzi nchini Haiti. Tugeukie masuala ya usaidizi, manake yamekuwepo masuala ambayo yameangaziwa na mataifa ambayo yamejitokeza kutaka kusaidia Haiti, lakini michango ya wahusika imekuwa ni ipi? Kwa mfano sasa tugeukie swala hili la Marekani, na ni kwamba waziri wa masuala ya kigeni kutoka Marekani Antony Blinken amesema kuwa Marekani itatoa dola milioni 100 kusaidia katika jitihada za walinda usalama, huku dola nyingine milioni 33 zikitolewa kwa ajili ya kutoa msaada kwa raia wa Haiti, haswa wakimbizi. Hii itafikisha dola 300 kwa dola milioni 300 ambazo Marekani imeahidi kwa taifa hilo, lakini fedha hizi sharti ziweze kuidhinishwa na maseneta nchini Marekani, huku Umoja wa Mataifa vile vile ukisema kuwa hazina yake ina dola milioni 11 pekee za kusaidia Haiti na fedha nyingine mpaka kufikia sasa hazijatolewa. Mexico pia imeahidi msaada wa kifedha, lakini haijaweza kutangaza itatoa kiwango gani cha fedha. Kwa upande wake, UN inaamini kuwa makundi ya wapiganaji wa Haiti wamepata silaha kupitia ulanguzi nchini Marekani. Aidha, kufikia sasa takriban watu 362,000 wamefurushwa makao kutokana na utovu wa usalama. Haya basi, tuangalie mzozo ambao umesababishwa na wapiganaji, manake ndio wamesababisha hali tete nchini Haiti. Kwa sasa Jimmy Cherizier maarufu Barbecue ndiye anaongoza kundi kubwa la wapiganaji. Cherizier aliwahi kuwa afisa wa polisi nchini Haiti kabla ya kuanza pingamizi dhidi ya serikali. Ametishia kuvamia hoteli ambazo zinawalinda wanasiasa ambao wamefanya kazi au kumsaidia waziri mkuu aliyejiuzulu. Idadi kubwa ya wanasiasa imetorokea nchi za ughaibuni. Sasa Cherizier anasisitiza kuwa umwagikaji wa damu utaendelea hadi utawala mbaya uangamizwe Haiti kabisa. Kufikia sasa mataifa ambayo yaliahidi kupeleka walinda usalama hayajafanya hivyo, na baada ya waziri mkuu kujiuzulu hakuna uhakika wa hilo kufanyika angalau kwa sasa. Mataifa yaliyoahidi kupeleka walinda usalama ni pamoja na Marekani, Benin, Chad, Bangladesh, Barbados, Bahamas na vile vile Kenya. Nafikiri kwa kifupi haya ndio masuala ambayo tunayapa kipaumbele, lakini kwa mengi zaidi hem tusikize kwanza kauli za wananchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusiana na mzozo unaoendelea Haiti.
Usalama wa nchi ya Haiti ni muhimu sana, sababu inaathiri hata nchi zingine duniani. Magenge ya uhalifu ya uuzaji wa silaha, madawa ya kulevya, kesi za utekaji zimekuwa ni nyingi sana katika nchi ya Haiti. Kwa hiyo hata hali ya usalama katika nchi ya Haiti imekuwa ni ndogo sana, ambayo inakuja kuathiri hadi nchi zingine hapa duniani. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa na baadhi ya nchi za Kiafrika ambazo zina influence katika Baraza la Umoja wa Mataifa zingeshirikiana pamoja katika kuimarisha ulinzi na usalama wa Haiti, lakini pia kuwapa elimu taratibu wastaarabiki wa watu kwamba yale machafuko si njia bora ya kutatua migogoro yao katika jamii yao.
Mimi naiona Haiti kama bado hawatakubali kusimama wenyewe na kufanya maamuzi kama taifa huru, bado migogoro ya itilafu kati ya waziri mkuu na rais itaendelea kuwepo tu.
Itaendelea kuwepo tu, kwa sababu changamoto haikuwa mara moja. Kikubwa zaidi ni wao kama nchi, kama taifa waweze kukaa na kuona namna gani ya kutengeneza sheria nzuri ambazo zitawaligadi waweze kujiendesha wao wenyewe basi na kuwa mategemezi sana. Ukiangalia mataifa mengine kama mataifa kama Jamaica, nao walikuwa na changamoto kubwa kama hii, lakini Jamaica walipoamua kutokuingiliwa katika mambo yao ya ndani, hii political instability imekuwa hazipo kabisa kwa taifa kama Jamaica.
Israel, Henry amekubali kuondoka, lakini bado ana majukumu ya kutekeleza.
Naam.
Hilo baraza ndipo liundwe, lazima naye achangie pakubwa. Leo amenukuliwa na vyombo vya habari vikisema kwamba amesema ye ndiyo atatekeleza wajibu, lakini lazima iwe ndani ya sheria, si kwamba watu wamejikusanya mahali wanafanya vurugu waachiliwe nchi. Lazima iwe katika mustakabali wa sheria. Kwa mazingira ya sasa ambapo usalama ni mbovu Haiti, inawezekana makubaliano ya kisiasa yakafanyika au hata uchaguzi ukafanyika pasipo kikosi cha usalama kilichopendekezwa kutoka nje?
Inakuwa ni kazi kubwa sana na ngumu, kwa sababu itahitaji kwa sehemu kubwa uwajibikaji kwa taasisi na mashirika ya kieneo na kikanda ya eneo lile yaweze kujitoa kwa dhati kuisaidia Haiti, kwa sababu ukiangalia alivyosema Henry ni sahihi, lazima kuwe na miongozo ya kisheria ambayo itawaleta pamoja makundi yote hayo. Kama haipo, itahitajika basi pengine usaidizi wa walinzi wa amani kutoka mataifa yale ambayo pengine yalikuwa yameahidi yaweze kutekeleza jukumu hilo. Na nafikiri upo muhimu sana kuona mataifa yaliyoahidi pia michango ya hali na mali ya kifedha ziweze kutolewa ili pengine zoezi na mpango huo mzima wa ujenzi wa amani uweze kuanza kwa uzuri kabisa ili kuwasaidia, kwa sababu wako njia panda katika wakati ambao sasa nafikiri wamekata tamaa. Tunaona kwa vyombo vya habari jinsi ambavyo watu wanaendelea kufa, wanapoteza matumaini, watu wanaacha nyumba zao na ukatili wa kila aina ambao unaendelea katika miji na maeneo ya Haiti unahatarisha hali ya amani na utulivu na hata kuweza kuathiri pengine jumuiya za kimataifa. Maana yake kinachoendelea Haiti kinapoendelea kutazamwa na kuangaliwa na mataifa ya dunia nzima, kwa sehemu kubwa huwa yanaacha fundisho ambayo si zuri na anaweza kaathiri namna ya kujenga na kuheshimu ule utu na haki za binadamu katika dunia. Hilo ni kubwa sana, lazima mchango huo uweze kuonekana kutoka Umoja wa Mataifa wenyewe na taasisi nyingine za kieneo na kikanda.
Asante sana Sostenes. Ogada, nije kwako ukiwa pale Citizen TV Nairobi, Kenya. Sasa kwa hivi sasa ni wazi kwamba Rais Joe Biden anakabiliwa na kizingiti kikubwa. Kwanza fedha zikubalike, lakini pili ni wazi hawezi kutuma majeshi yake kule Haiti kwa sababu ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Wategemea majeshi yapi hasa kwa hizi nchi ambazo zimeshajitokeza zinaweza zikaenda mbele na kukabiliana na hali iliyoko Haiti, ili hali mchoma nyama ama barbecue amesema hataki kuona sura za nje kwa wakati huu?
Kweli ni shida kwa sababu Wamarekani wana kura zao mwisho wa mwaka huu. Wamarekani, raia wa Marekani hawangependelea vifo vya askari ama polisi wao, na ndio kwa maana umeona kumekuwa na huu msukumo kuwa wa Africa na majeshi kutoka kwingine wakabiliane na maneno ya Haiti. Lakini haitakuwa rahisi shida za Haiti kutatuliwa bila input ya Wamarekani na Wafaransa, kwa sababu shida ambazo ziko Haiti zinatokana na nchi hizi mbili, Wafaransa na Wamarekani. Kwa hivyo Wamarekani lazima wajizatiti, watafute vile vya kukabiliana na ulanguzi wa silaha kutoka kwenye nchi yao. Ulanguzi unasemekana unatoka maeneo ya Miami. Lazima Wamarekani watatue maneno kama hayo. Kifedha, Wamarekani lazima wajizatiti, wasaidie kupatia na fedha za kukabili maneno ya Haiti. The gangs, hizi magenge ambazo zinasumbuana kule, Wamarekani pia lazima watafute mbinu ya kukabiliana na chimbuzo ya usaidizi kwenye haya magenge kutoka maeneo yao, kwa sababu wasipofanya chochote Haiti haitatatuliwa, itakuwa shida vile vile.
Naam, swali langu nataka kumuuliza Bwana Sostentes aliko katika studio za Azam TV Dar es Salaam. Kwa sasa hivi viongozi watatu wamejitokeza kuonyesha ari ya kuwa ndio wenye kuongoza taifa la Haiti ikiwa uchaguzi utatokea. Mwanzo ni wale wapiganaji na ni mibabe, kila mmoja akivutia upande wake na wote wana makundi ambayo yamejihami. Itakuwa vipi iwapo mmoja wao atafaulu kushika hatamu za uongozi wakati huo utakapofika na apate imani kutoka kwa wenzake? Kwa sasa hivi tunazungumzia kwamba wananchi wa Haiti hawana imani hata baina yao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna makundi ambayo yameshika ngome tofauti katika kona tofauti za taifa hilo. Sasa ikiwa mmoja wao ataibuka kuwa rais, atapataje imani kutoka kwa wenzake, hasa ikikumbuka kwamba bado wamejihami na huenda bado wakawa na silaha zaidi?
Ya, ni kweli kabisa, huwa ni changamoto sana katika kipindi cha sura hiyo ya mpito. Huwa inaleta wito kwamba pengine atakayebainika kuwa mshindi endapo juhudi hizo zitaanza za kutaka kujenga sasa amani ya kweli. Nafikiri huwa kinadharia zinakuwepo njia mbalimbali za ujenzi wa amani. Huwa yapo mazungumzo ambayo yanalenga kuwaleta pamoja makundi mbalimbali, kwa maana ya makundi ya jamii husika, makundi ya wanasiasa katika taifa lile, na hata makundi ya vikundi vyenye silaha. Na pengine huwa mara nyingi kuna njia kama kutafuta namna gani kujadili ili kuona yale ambayo yalikuwa ni madhila miongoni mwao, wakubaliane kama taifa, watafute suluhisho la kitaifa, kwa maana ikihusisha kusameheana, ikihusisha swala ambapo mahitajika fidia iweze kutolewa. Na hapa ndipo tunasema lazima ile resource mobilization, kwa maana fedha kutoka kwa mataifa wahisani na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambayo yataguswa na hali ya kibinadamu inayoendelea Haiti, pengine fedha hizo zitakazopatikana zitasaidia kuhakikisha kwamba wanajenga sasa hiyo spirit ya kusameheana, yanajenga hiyo spirit ya wanasiasa kuaminiana, na hatimaye hiyo hali ya wanasiasa kuaminiana huwa inashuka chini kwa wananchi wa kawaida. Mara nyingi wananchi huwa wanaangalia wale vinara wao, wale viongozi wao, wale viongozi kama wana mwelekeo wa kurudi katika maslahi ya kujenga taifa lao, kimsingi hata wao wanafuata nyayo za viongozi wao. Kwa hiyo mimi nafikiri ipo kazi kubwa sana ya kuangalia hali ya Haiti ili kusudi amani iweze kujengwa na yeyote ambaye atakuwa amefanikiwa.
Ndio. Asante Israel, na bila shaka unavyosema ipo kazi na ipo kazi pia, hata utulivu ukirejea kuondoa hizo silaha kutoka kwa mikononi mwa raia. Tunakamilisha jarida la wikendi. Tumeangazia hali ya kisiasa na usalama nchini Haiti na juhudi za kutafuta utulivu nchini humo kwa kushirikisha jumuiya ya kimataifa. Tumekuwa na wakili Victor Gada akiwa ni Evans Ogada Kunradi akiwa Nairobi, Kenya, na Israel Sonstenes mchambuzi wa masuala ya kimataifa akiwa Dar es Salaam. Asante kwa wachambuzi wetu. Watangazaji wako wamekuwa Ivona Kamuntu akiwa Azam TV Tanzania, Nimrod Tabu akiwa Citizen TV Kenya. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa VOA Washington DC. Asante kwa kutazama.